Na katika masuala tofauti ni kwamba katika kijiji cha Imulama, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, hali ya utovu wa usalama inazidi kuzua hofu miongoni mwa wakazi, huku kambi ya polisi iliyo karibu ikidaiwa kuwa na afisa mmoja tu na anayeendesha shughuli zote za usalama peke yake. Ni hali isiyo ya kawaida na inayozua maswali mengi kuhusu uwajibikaji wa serikali katika kulinda maisha na mali ya Wakenya. Mwanahabari wetu Violet Auma alizuru kijiji hiki siku chache baada ya mwalimu mmoja kuuawa na watu wasiojulikana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa saa 7 mchana tunapowasili katika kambi ya polisi ya Imulama. Hili ndilo lango la kituo cha polisi ambacho kilitarajiwa kudumisha usalama kwa wakazi eneo hili. Lakini ndani ya kambi hakuna dalili yoyote ya shughuli inayoendelea. Afisa anayesemekana kuhudumu hapa hakukuwepo tulipozuru eneo hili. Kituo hiki kilijengwa kupitia hazina ya kitaifa ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF mwaka 2020-2021. Kina ofisi ya kuripoti matukio, seli pamoja na vyumba vinne vya kuishi. Lakini sasa kituo hiki kimesalia kimya na kutelekezwa. Wakazi wakiongozwa na Josephat Adika na Augustus Atusu wanasema kuwa visa vya uhalifu vimeongezeka, hali wanayoihusisha na ukosefu wa maafisa wa usalama.
Emergency ikipatikana, kuna askari moja anayeokopa aesi akatoka juu yeye ni ako peke yake, na kisheria kambi haikuangi na askari moja, bunduki na ngoja ingine.
Hatuna maaskari hapa. Hapa Mulama mi najua askari mmoja peke yake. Ukienda Shimanyiro askari wako huko, lakini hata shida ikinipata hapa Shimanyiro hakuna yenye wanaweza tusaidia.
Kama ameitwa kwenda kama barasa ya chief ama sub chief, kituo kinafunga. Tukitaka kwenda kuripoti kuna utovu wa nidhamu, hatumpati.
Wasiwasi wao umeongezeka zaidi baada ya mwalimu mmoja kuuliwa kwa njia ya kutatanisha na watu wasiojulikana.
Wamekata mwalimu na hapo watu tena wanakatana sana sababu hakuna watu wenye wanatembea huko. Sasa vijana wanatawala.
Inafaa wawe angalau watatu, yeye akitoka huyo mwingine afanye nini? Ashughulikie hiyo utovu wa nidhamu yenye umetokea. Tunaomba serikali ituongezee wengine.
Kambi hii ya polisi ilikuwa ya kutatua changamoto za wizi wa mifugo na masuala mengine katika jamii, lakini miaka michache baadaye imegeuka kuwa mfano wa kusahaulika kwa wakazi wa mashinani. Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula alikuwa miongoni mwa walioitembelea familia ya mwalimu aliyeuliwa.
Tunataka usalama hapa Ikolomani, si ndio hivyo? Yeah. Tuwezi kuwa tuna visa watu wanakufa, watu wanakufa. Mwalimu amekufia kwa njia akija nyumbani kwake. We can't allow this.
Ya kushangaa, ukisikia mtu ameuawa, polisi inachukua muda mrefu sana. Lakini ikisikia chang'aa wewe uko nayo, wanakushambulia sana, hata cruiser zinakuja karibu mara tatu.
Kwa familia na jamii, kifo hiki kimefungua ukurasa mpya wa maumivu na maumivu yasiyoelezeka.
The DCIO Kakamega South is dealing with the case, and already two very prime suspects are in custody.
Katika mahojiano na kamanda wa polisi Ikolomani Masai Makau, amesema kuwa hakufahamu kuwa kambi hiyo ina afisa mmoja pekee.
We are investigating to find out whether it is true that sometimes Imulama patrol base is not manned, and if that report is found to be true, we shall take the necessary disciplinary action on the officers concerned. Otherwise, no post should ever at any given time be left unattended 24/7.
Hata hivyo, amesema kuwa mchakato wa kupeleka maafisa zaidi katika eneo hilo tayari umeanza.
Currently at Imulama Patrol Base, we are supposed to have a total of, we are supposed to have an in charge and around 5 officers.
Kupata mtu kuja town kufika hapa ni shida, kwa sababu unapata mtu inabidi analala town.
Wakazi wa hapa Imulama, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanataraji kuwa maafisa wa polisi wataweza kuongezwa katika kituo hiki cha Imulama ili kuweza kushughulikia masuala ya utovu wa usalama eneo hili kama maeneo mengine. Hapa kituo hiki kina afisa mmoja tu ambaye anashughulikia masuala ya usalama hapa Imulama, Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Violet Auma, TV47.